Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yule jamaa mmoja hivi sijui Alishababu yule fulani, kuna mtu mmoja na midevu ndevu isiyochanuliwa mchafu, sasa sijui anauza gesi yule. Alafu mimi nahisi msukule yule. Sasa mimi na macho ya kuona misukule.
Ndio
Yule msukule bwana yule. Ndio paa hivi. Yule msukule yule. Sababu jua kuna misukule hai. Kuna misukule hai shehe, usicheke. Kuna misukule hai. Kwa hiyo yule mimi ule ni msukule. Yule sio mtu, ni msukule. Na nitamfuata nimfanyie dua. Ule ni msukule.
kabisa.
Maana kuna misukule mingine inatoroka makablini, inatoroka katika majumba ya watu. Sababu yule jamaa nikitizama mindevu namna ilivyochanua hivi. Alafu nimevaa kaniki kichwani. Kaniki shekhe, kaniki ile kaniki. Unaposema kaniki, hii kaniki ni kitambaa na wachawi sana wanapenda sana kutumia kaniki. Katika alama ya wachawi, mchawi atembei bila kaniki. Kwa hiyo hata yule bwana nimemwona na kaniki shekhe, amejitusha kaniki kama kilo 7 kichwani. Tena ile kaniki inavyoonekana ni kama kaniki iliyotoka makablini. Pale kuna uchawi. Nimeonyeshwa na vijana wangu. Ule mimi nahisi ni ule ni nahisi ule ni msukule, na inshallah tutafuatilia tuweze kufanyia dua. Jua kuna watu wapo kwa ajili ya kuwakatisha watu tamaa.
Acha
Na sisi hatuwezi kukatishwa tamaa bwana na watu kama nyinyi. Hatuwezi kukata tamaa sisi. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza na tunaamini kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Mimi uchawi nina uwezo wa kufukua uchawi. Na katika kufukua uchawi sio haramu. Unapoona sehemu kuna uchawi, mimi nikienda kutoa wewe unaumia nini? Hawe mchawi.
itakuwa.
Na mimi sitoacha kufukua, nitaendelea kufukua na nina operation hivi tunaandaa dua kubwa inshallah ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya pale uwanja wa Taifa, na tunatarajia inshallah maandalizi yakiwa vizuri kama ambavyo huko nyuma ashasema, mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dua kubwa ya kufunga mwaka 2024, tunakwenda 2025 sababu tuko ndani ya mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 11 kuna ajali za kichawi, unasababisha wachawi, majini ndio wanakula damu sana sana hususani wa mwisho wa mwaka, na utajiuliza kwa nini hatumii mwaka wa Kiislamu. Wachawi hawana haja na mwaka wa Kiislamu na miaka ya Kiislamu. Hapana, uchawi ni kufuru, uchawi ni laana. Kwa hiyo pia tuna operation ya kutembea mashule yote. Kuna mashule watoto wanadondoka, watoto wanashindwa kusoma, kuna misukule. Tena mengine ni ma Islamic school. Tutakwenda tutatoa uchawi. Sasa ni kama kuna mashule yako Temeke kule. Kuna mashule yako Temeke ya Islamic kule yanaongoza kwa kuwa na misukule. Hata kama una mtoto wako pale, tutakwambia ukamtoe, sababu hayo sio mashule, hayo yana uchawi. Kwa hiyo tuna plani kwenda kufanya hivyo inshallah, tutafanya hivyo, tunafuatilia vibali, na shule itakayokataa hao ndio wafuga misukule. Shule yoyote hata iwe ya mtu nani, tutakwenda za kiserikali na za mtu binafsi kufanya operation ya kusafisha mashule ili watoto wetu wasome vizuri, wasidondoke, wasipate mashetani kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Tutakapokuta sehemu haifai, tutaambia wazazi wawatoe watoto wao wawapeleke katika shule zingine. Haiwezekani ikawa ni shule Islamic alafu mkawa na misukule ndani, watoto wanadondoka, unakuwa ni mtihani. Tutafanya operation huo Mwenyezi Mungu akitujalia.
Naam, ushirikina umekuwa ni changamoto sana, unaendelea mpaka misikitini.
Naam.
Na wewe umesema wanakuja hadi mashehe wenzako wanatamani kuombewa dua. Sasa inatia mashaka, huenda mtu anaotuswalisha naye pia imani yake ikawa ndogo, anakufuata kama yeye. Kama yeye naweza nikamfuata nifanyie dua, akaniambia hebu subiri kwanza, njoo siku fulani, kumbe anakuja kwa Sharifu kumfuata bwana sehemu hii sehemu hii, afu na yeye mwenyewe pia anaombewa dua ambayo mimi nilikuwa naitaka. Hii unaiongeleaje?
Lakini pia dua katika swala la kwanza uamini. Ushirikina unaweza kuwa sehemu yoyote, lakini pia ushirikina huu, uchawi, mazongo ya kichawi, mitihani, vifungo, wa kuondosha ni Allah peke yake. Lakini pia swala la dua, hata wewe pia unaweza kujifanyia dua. Na mimi pia wanaokuja kwangu hapa, ndio maana unapoingia hapa Zawiani tunakuwa tuna adhkar aulad za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nina vijana wangu mahafizul Qur'ani, hata mlipoingia humu mmekuta Qur'ani ikisomwa na Ustaz Abdallah Rajab pale, mashake mbalimbali wanakuwepo hapa wenye kusoma Qur'ani. Sababu mimi pia napenda sana kusikiliza Qur'ani. Napenda sana vijana wangu wanapokuwa wanasoma Qur'ani, navutiwa sana na Qur'ani ikiwa inasomwa na mtu asiyokuwa mimi. Napenda sana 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 sana. Na mtu ukikaa ukajisomea dua sio katika makosa. Na mimi mtu sikusudii mtu aje kwangu hapa alafu nimtangaze kwamba ashakuja kwangu.
Sina desturi hiyo ya kushoot up. Kwa sababu ninachokifanya sifanyi katika ushindani na wala sifanyi katika kutafuta umaarufu. Nafanya kutafuta radhi zake Allah na nafanya kazi kwa sababu hii ni kazi ya wito. Huwezi kufanya kazi hii mimi ninayofanya kama Mwenyezi Mungu hajakuchagua. Sababu wapo watu ambao walikuwa wanafanya kama kazi yangu hii, leo wako wapi? Kuna watu ambao wana uwezo kufanya kama hiki shekhe. Wallahi mimi mpaka nafikia pahala mimi nashangaa. Shekhe wanakuja watu shekhe, ujue mimi na desturi ya kuappreciate, kukubali mtu. Shekhe anakuja mtu kwanza amenizidi elimu, alafu bonge la shekhe, mahali fulani anambia Sharifu nishike kichwa namfanyia dua. Kwa hiyo wallahi hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatuwezi kuwa sawa. Mimi ni mtu kama wewe, meno yangu ni kama yako. Unavyoniona mimi ni mwanadamu kama wewe, ila Mwenyezi Mungu amenipa karama na kuna mambo mengine wallahi nayafanya mpaka nafikia pahala wallahi Allah anaweza. Yaani nafikia pahala kabisa wallahi Mungu anaweza. Kuna watu wanakuja hapa Sheikh wana mambo mazito, wana vitu vizito, lakini nafanya dua mpaka najiuliza hapa imekuwaje kwaje? Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliwahi kuletwa mama hapa Sheikh, ana mimba ya miaka 3.5.
Eh?
Yule mama wakati ananihadisia, wallahi yule mama wakati ananihadisia, mie Sheikh nishakwenda kwa waganga, basi waganga waliojaribu kunitibu wamekufa. Nikamwambia mama, mimi nitakufanyia dua, lakini ndani ya dua hiyo utachinja mbuzi wawili. Mama kanunua mbuzi wawili, anawafikisha pale nyumbani kwake, wamekufa.
Eh?
Kuna mambo mazito Sheikh. Mpaka hapa tukisema utaonekana mtihani, lakini Mwenyezi Mungu ajalie hii ndi mwanzo, tutakupeni fursa, tutakuwa tunakuja kuzungumza matukio yanayoendelea hapa. Watu wana mambo mazito Sheikh. Watu wana mambo mazito mazito. Allah akafanyia sali. Yule mama mimi nafanya dua ndani ya mwezi mmoja au wiki tatu. Siku moja natoka kwenye kongamano, kwenye muhadhara. Apigiwa simu bana, yuko Temeke, yuko Zakiemu hapa. Kajifungua mtoto wa kike, anaambia huyu mtoto tunaomba tumuite Firdaus.
Mtoto wa kike aitwa Firdaus.
Mtoto wa kike aitwa Firdaus. Ndio kama vile jina la Firdaus naweza kutumia mwanaume na mwanamke, sababu Firdaus maana yake ni pepo.
Okay.
Alhamdulillah.
Na alijifungua salama kabisa.
Alijifungua salama, mtoto yupo na Mwenyezi Mungu akijalia, ombeni tu dua na mimi niombeni, tutakupa mweza kusema naye. Ni tukio lilitrend sana, lilitrend sana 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 sana.
Mimba miaka 3.
Mimba ya miaka 3.5 kajifungua, mtoto wa kike yupo. Mwarabu tena, anaitwa Firdaus, yupo.
Uligundua tatizo lilikuwa ni nini?
Wallahi hiki tunasema kilikuwa ni kifungo cha kichawi. Masarina kinakupima kufanya ile mnaita x-ray ile, ultrasound ile.
Ultrasound.
Akipigwa anaambiwa vipi? Anaambiwa sisi hatuoni ila tunaona uvimbe. Basi tukupasue tumbo. Mama Imani anambia msinipasue.
Kwa alikuwa na imani ndani yake kwamba
Alhamdulillah. Na kila kitu ukiamini tu Mungu anakufungua.
Sawa sawa.
Yaani kila kitu kinahitaji kuamini. Yaani ukiamini tu Mungu anafungua. Yaani ukiamini kwamba mimi naamini, basi wallahi kila kitu kinahitaji nia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naweza. Kwa hiyo hizi ndizo huduma ambazo zinatolewa na Zawiani pia imekuwa kituo, kimekuwa ni kimbilio la watu wengi waliokata tamaa. Na mimi siwaombei tu waliokuwa na shida. Usimtegemee Mungu katika raha tu, mtegemee Mungu katika raha na katika shida. Usisubiri uachwe huko, ya Allah ya Allah. Mtegemee Mungu katika shida, mtegemee Mungu katika raha. Kwa mimi hata wasiokuwa na matatizo wakija hapa kuomba dua tunaomba.
Sawa sawa.
Mimi siombee wenye shida tu, hata wale ambao hawana shida tunafanya dua.
Sawa sawa.
Yeah.
iliwahi tokea labda mtu akaja kwako anahitaji msaada, umuombee dua, lakini alikuja kwa lengo lingine kabisa, labda kukudhuru au kukupima wewe kwa namna moja nyingine.
Wapo wengi sana, wapo wengi sana, wapo wengi sana. Mimi nafatwa na wachawi. Niweza kufanya sehemu moja ya kongamano katika ardhi ya Tanga, sisemi ni sehemu gani. Nikafanya kongamano, nikaambiwa na watu, wewe kwani unajiita mume wa wachawi? Unatukana wachawi hawana akili na unawaambia wachawi ni wake zako. Wachawi wajinga, unawaambia hivyo. Tangalia kama utaondoka Tanga hii. Mtu anakufuata siri na dhahiri, mwingine mpaka anakupigia simu. Wewe unajitia unatuweza sisi mpaka wananiita mimi kwenye vikao vyao vya kichawi. Tumekuita tunataka uachane na kutusema vibaya. Wachawi hao.
Na unaona hivi.
Wewe wanaambia, bado tunataka uache kutusema vibaya, tukupe nini? Tukupe pesa. Mimi nishakuitwa katika chama katika kikao cha wachawi.
Na ukaenda.
Na nikaenda. Nikatawakal kwa Mwenyezi Mungu, nikakuta pale wachawi zaidi ya 1000. Nilipofika pale nikamwambia nimekuja. Nikakuta wote wamevaa kaniki nyeusi. Nikamwambia mnataka kumwambia shekhe, tunataka utuambie kiasi gani cha pesa unakitaka ili uache kutusema vibaya. Nikamwambia mimi sitaki pesa, nikamwambia nyie hamna akili na nyie ni wake zangu. Kaniambia tuangalie kama utamaliza mwaka. Mwaka nikamaliza.
Kwa kuna matukio mazito sana. Na mimi mtu kwanza ukija hapo, ukija kwa nia ya tiba mimi najua.
Ukija kwa nia mbaya unajua.
Najua. Siku moja nikupe hii tumalize. Kuna niliamka subuhi, nimekaa hapa Zawiani, wakati nimekaa wallahi tukio la ukweli, wakati nimekaa hapa Zawiani nikaswali swala ya dhuha. Dhuha nikaiswali, kati na swali dhuha hapa majira ya saa 3 saa 4 naelekea. Wakati niko sijida ya mwisho nimemaliza, nikawa nimelala pale kidogo. Nilikuwa nimefunga siku ya Alhamisi. Katika ndoto nikaona kwamba kuna ugeni unakuja, kuna Land Cruiser nyeupe inakuja, hiyo ina watu 6. Hawa watu wamekuja kwa ajili ya kunichunguza mimi, research, kuchunguza Sharifu nini, ratibu kwa nini, yuko nini, yani kama usalama fulani. Lakini wale watu gari yao hawakupaki hapa, ile gari yao walipakisheli pale Lake Oil pale walikapaki. Kweli muda si mrefu mie nimeamka nasikia sekretari ananiambia, Sheikh, kuna ugeni wa watu watano. Wale watu watano, yule mmoja alibaki kule katika gari. Basi walipokuja yule mmoja alijitia wamemkamata mkono kwamba yuko hali hoi hoi.
Anauma.
Wallahi wa billahi ni tukio la ukweli, sitolisahau mpaka naingia kabrini. Hata mama yangu nilimwambia, akaogopa sana. Allahu Akbar. Basi walipoingia, wallahi hata nyie nawaambia hii tukio la ukweli, sure I tell you. Walikuja, walipofika hapa wakachukua fomu za kuweza kuonana na mimi. Kuniona hakuna gharama, ila kuna utaratibu pia wa form pale nimeweka ambao watu wanachangia 10,000 mtu mwenye kuweza kwa ajili ya maendeleo ya kituo.
Ni bure.
Alhamdulillah, sina gharama kwamba mtu kuniona mimi atapoteza nini kuniona, na nikitaka kuweka gharama ya kuniona just naweza, na nikifanya hamna wa kunizuia.
Sahihi.
Just nafanya hivyo sababu ninawasaidia watu, sababu sitegemei tiba kwamba ndio kitega uchumi changu, sio kitega uchumi changu tiba.
Chako.
Basi wale mabwana huwezi kuamini, walipofika hapa, Sheikh tunaumwa, Sharif tumekuona mtandaoni, Sharif tuko hoi. Nikawaambiaje, mbona yule mwenzenu umemwacha kule? Wallahi walishtuka. Wallahi naambia mbona yule mwenzenu umemwacha pale na lile gari mbona mmepaki vibaya pale? She, Sharif. Kaambia nyie mnatafuta kuja, mnatafuta muhali. Hizo fomu zangu hebu ziwekeni hapo. Hebu huyu aliyokutumeni, mbona nyie ndio mmepata kazi juzi juzi alafu nataka mkose kazi? Haya, niambieni, oshe sisi tumekuja kuchunguza, kuna 1 2 3, lakini sisi tumetumwa. Sharifu unatoza pesa nyingi au unatoza pesa ndogo? Sharifu bwana wewe unatibu kweli? Sharifu wewe bwana nini na nini? Sharifu unatumia dua, unatibu ya majini, una tunguli ngapi? Tulitaka tujue hivyo. Dawa zako zimesajiliwa TBS, tujue hilo. Hata hivi pia simu zetu zote tumeweka recording kama unavyoona. Kwa hiyo Sharifu tusamee. Basi nikamwambia inshallah, nitamani niwapige vibao viwili viwili. Basi pale pale nikamwambia nendeni, lakini siku nyingine mkija mtadeki vyo mwaka mzima.
Sasa.
Na naliweza. Hasa alikuja mtu mmoja, alikuja kwenye dua, mama mmoja. Yule mama alitumwa aje atoe sadaka ya kichawi. Yaani kwamba hiyo sadaka nikishaigusa, kwa sababu nilikuwa napokea sadaka kupitia katika mkono. Kwa nikishaigusa hiyo mimi nipate stroke. So mama yule alipokuja kunipa ile sadaka, pale pale alitetemeka akadondoka. Bila Sharifu, nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa na kutia stroke. Ambia utadeki choo mwaka mzima. Kila siku anaendelea kudeki choo pale.
Yupo.
Yupo, tumempa kazi. Leo tunajitia mwamba, kuna miamba zaidi. Mambo yapo Sheikh, mambo yapo. Hata wewe unaiteseka ndugu yangu, popote ulipo, upo nchi gani, upo mkoa gani unapoteseka, njoo tukuelekeze, kuna vitu ukivifanya wewe utatoka katika hali uliyokuwa nayo.
Sasa.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, sema wachawi walikuita na ukawakuta wachawi 1000.
Ndio.
Ulijuaje kama ni wapo 1000? Lakini pia kitu cha kwanza ambacho nilikwambia, ulisema walikwambia kwa nini unatusema, na wenyewe kwamba inafika mahali wanajihisi kama wanasengenywa au wanasemwa vibaya kutokana na matendo yao ambayo wanayafanya.
Wachawi kwanza uamini kwamba wachawi wapo. Uchawi na wachawi wapo. Uchawi na vitu viwili vipo hivi. Wachawi wapo kweli. Wallahi wachawi wapo kweli. Tena maisha yetu haya yamechafuka, wachawi wamekuwa wengi. Na kuwa mchawi lazima kuna viapo wape zaidi ya 200. Nitakuja kuelezea.
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200 lazima uwape ndio uweze kuingia katika chama cha kichawi. Kuna mchawi anaingia katika uchawi kwa kutaka, na kuna mchawi anaingizwa katika uchawi kwa kutojua. Lakini kuna uchawi wa kurithi.
Kuna familia za kichawi, baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi. Ukiolewa ndani ya familia hizi lazima uroge. Ukiolewa ndani ya familia hii lazima utapelekwa makablini kucheketu cheketu cheketu maembe, mtoto unaenda kucheketua vizuri. Mtoto akilia mlete. Wachawi, nyimbo za kichawi hizo. Kwa hiyo wachawi wapo, na mimi power ya kuweza kujua huyu ni mchawi, huyu si mchawi ninayo, na power ya kuona wachawi wanajua. Hata wewe unaisikiliza kama ni mchawi, unajua kama mimi tayari nakujua. Unajua kwamba mimi nakujua mchawi. Wachawi hawapendi kusema. Ukiwasema wachawi lazima wakufuate. Kwa nini unatusema sema unataka nini? Ukiendelea tufanya kaza, mimi naendelea. Na wachawi hamna mchawi watakayeniweza kwa idhini ya Allah. Ukisema jambo lolote malizia kwa idhini ya nani? Ya Allah. Sababu unaweza kujitia mwamba lakini Mungu akapanga uchawi ukupate, ukakupata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoamuru jambo likupate, linakupata. Mwenyezi Mungu asipopanga jambo likupate, haliwezi kukupata katun abadan abadan.
Ulipokutana nao unahisi kuna kitu gani ambacho hawakipendi? Yaani hata ukikitaja hivi hawakipendi, kwa sababu unaona ukitaja unaweza kawa labda ukaangamia au kuna athari kwao.
Kwanza wachawi hawataki utoe siri zao. Moja ya siri za wachawi kula nyama za watu. Moja ya siri za wachawi kuwatoa wachawi. Moja ya viapo vya kichawi, Naona bwana kutwanga maiti katika kinu. Moja ya siri za wachawi ni kufukua maiti. Kwa hivyo vinavyovisema na waharibia. Moja ya siri za wachawi ambacho hawataki kuwatibu watu waliowaroga wao. Kuna watu wamegeuzwa kuwa mabodaboda ya kichawi. Wewe asubuhi usiku umelala vizuri hufanya kazi yote, lakini asubuhi ndio maana Uislamu kila kitu dua. Ukiingia chooni dua, ukitoka chooni dua, ukila dua, ukimaliza kula dua, hata ukifanya ile sex na mke wako dua, baada ya sex dua. Usipofanya dua wanga wanakuja kukuburuza tu, wanakupeleka wanakupeleka kukulimisha ya.
Sawa sawa. Kuna mama mmoja nilifanya naye interview, alikuwa yeye ni mwigizaji, lakini pia ameigiza kama mama mchawi.
Ndio. Ndio.
Akasema baada tu nimefika nusu ya sini nilikuja kujaribiwa na wachawi. Kwa maana yake kwamba hawapendi.
Ya ipo. Hawapendi. Ndio maana ukimsikia mtu anasema hakuna uchawi, huyo ni mchawi shekhe. Hajakukuta shekhe. Hapa si kuna watu hapa wanaotizama. Zamani alikuwa anakula milo mitatu, leo mlo mmoja unamshinda. Hapa wanaotizama kuna watu shekhe, zamani walikuwa wakisema wanasikika, leo akisema kama vile anaonekana mlevi. Leo mtu anachukiwa shekhe mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Watu wanagundwa na nuksi mpaka wakiangalia TV zinazima. Shekhe, watu wamekwamishwa shekhe. Watu wamerogwa shekhe. Ukisema watu hakuna uchawi shekhe, watu na wakela shekhe, uchawi upo. Watu wamekwamishwa. Leo kuna mtu ana mwaka wa 10 hajapata period yake. Tumekwenda pale Mwembe Mtengo, mtu kaja kuchukua maji ya dua shekhe, mwaka wa 10 hajapata period yake. Amekuja kubridi mapande ya damu zaidi ya 30. Yale mapande yanacheza cheza kama mine. Tunayapasua anatoka dudu funza. Leo shekhe, kuna watu wanaumwa, yani anaumwa na feel bad, lakini anapokwenda hospitalini anaambiwa huna unachoumwa. Kuna maradhi ya kawaida na maradhi ambayo sio ya kawaida. Tunaposema maradhi ya kawaida ni maradhi ambayo haya ukienda hospitalini unapewa tiba unapona. Lakini maradhi ambayo sio ya kawaida hayatibiki hospitalini. Leo kuna watu walikuwa na ndoa zao zinaenda vizuri, lakini leo ndoa haziko vizuri. Lazima kuna uchawi huu wa kufarakanisha baina ya mke na mume, baina almaru wa zauji. Watoto hawalali, watoto wana vifua visivyosikia dawa. Ushatumia madawa yote, umepigwa na wachawi, umerogwa na wachawi, wameukatisha tamaa wanga na washirikina. Sasa lazima uje tumlilie Allah, tukuelekeze mbinu za kuweza kuzifanya, tukuelekeze mambo ya kufanya. Mambo hayo ukiyafanya utaweza kutoka katika hali uliyokuwa nayo. Wachawi in short hawapendi kusemwa. Yaani wachawi hawapendi kusemwa. Hawapendi kabisa. Ndio maana mchawi, nakupa hii fact, chukua. Hujawahi kusikia sehemu yoyote, chukua hii. Chukua, ikamate vizuri. Mchawi amna mtu mbaya, ni afadhali mtu anayemiliki, hii ni point, afadhali mtu anayemiliki sumu, anayeuza sumu, sumu ya mende, viroboto wanatangaza, afadhali ya mtu huyo kuliko mtu anayemiliki uchawi.
Uchawi.
Mchawi anajijua yuko mchawi, lakini hakubali kuitwa mchawi. Yuko tayari akupeleke mpaka serikali za mitaa. Kuna bibi moja lilikuwa chawi, limeenda kuwashtaki watu mpaka mahakamani kwa sababu wamuita mchawi. Kauza mali yake ili akashinde kesi kwa sababu ya kuitwa mchawi. Mchawi shekhe, mtu mbaya shekhe.
Amefanya hivyo na bado ni mchawi.
Yaani ni mchawi akubali kuitwa mchawi hivyo ujue. Yaani mtu ni mchawi lakini akubali kuitwa mchawi. Hatari sana. Mwenyezi Mungu akawape mitihani wachawi. Na Mwenyezi Mungu ajalie wachawi wasimalize mwaka huu, wala wasimalize mwezi huu, wala wasimalize wiki. Hawa wachawi wote Na Mwenyezi Mungu amesema wale mshirikina fi nari jahannam, wanga wote wa kike na wa kiume wakaupate moto. Shekhe, unakwenda kumroga mtoto aliyozaliwa leo, unakwenda kuroga mimba shekhe, mtu asijifungue apate kifafa kikali cha uzazi. Unakwenda kumroga mtu aonekane kama kinyesi shekhe, anapiga mswaki lakini bado mdomo unanuka, akicheka kama vile analia na akilia kama vile anacheka. Mtu apendwi, bosi wake anamuona kama ushuzi. Kuna watu zamani walikuwa wanakubalika, leo hawakubaliki. Ushafungwa, umefungwa kifungo kizito kabisa. Haya ni mambo mazito ambayo yanaendelea. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumlilie haweze kuwateketeza wachawi. Ndio maana mwezi wa 12 kila mwisho wa mwaka nafanya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho, Sheikh, maanake umeongea mambo mengi sana, lakini pia unatamani kuzungumza kitu gani kwa wale ambao wanakutazama?
Neno langu la mwisho ninalokusudia kusema kwamba tusiache swala, tusiache kufanya ibada, watu wafanye ibada. Twende katika majumba ya ibada tukafanya ibada ya swala. Twende katika majumba ya kuabudu tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi maisha ni mafupi sana. Tukae chini tuwaze kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Tufanye yote tunayoyafanya tujue kwamba kuna siku tunakuja kuulizwa. Tufanye yale tunayoyafanya, wallahi maisha life is too short. Maisha haya yamekuwa ni mafupi. Unawasema wenzako, unawadhulumu wenzako, unawakamata wenzako, unawafunga wenzako, unawaua wenzako, unawasingizia wenzako. Hutaki, yani hutaki mtu mwingine aje zaidi yako wewe. Hutaki mtu awe shekhe zaidi yako wewe, yani wewe uwe shehe tu. Yani wewe nani katika dini hii? Yani wewe, yani ndo, yani wewe hutaki aje mwalimu mwingine. Yani unataka uwe wewe, yani ukisema yani ndo umesema wewe. Hapana, tusiwe kama hivyo. Tupendane, tuhurumiane, tusaidizane. Sisi letu liwe ni moja, sababu kalima yetu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sanda yetu ni moja. Sanda anayovalishwa Muislamu, anayevalishwa Muislamu wa kike, ndiyo atakayevalishwa Muislamu wa kike mkubwa na wa kiume. Sanda anayovalishwa mwanaume ndiye anavalishwa sanda mwanaume mdogo na mwanaume mkubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tupendane na tuendelee sana kufanya ibada. Maisha haya yamejawa wachawi. Wanga wamekuwa wengi kuliko majumba tunayoishi. Wanga wamekuwa wengi kuliko kila kitu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, kwani tukimtegemea Mwenyezi Mungu ni katika kitu ambacho kitatufanya sisi tuendelee kuwa ni washindi. Ujue wachawi wakikuroga, baada ya kuroga wakakushindwa, wanakuita mchawi mwenzao. Wanga wanapopambana na wewe katika vita wakakushindwa katika nguvu zao za giza, basi wanakuita kwamba wewe ni mchawi mwenzao. Lakini pia tuendelee kuomba sana, lakini pia tuendelee kuiombea nchi yetu amani, na tuendelee kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hii nchi tuliyokuwa nayo ni nchi ya amani, na mambo makubwa anayofanya rais wetu tuendelee kumuunga mkono. Na nitaji nikwambie, wewe usijua thamani ya neema. Wenzetu katika ardhi.